Nimemuona kila ikimkuta inampalia, kakaa nje analia. Yale ndio mambo ya kawaida ya mpira.
Wameshusha kocha Mzaramo. Kocha la Ureno limetua Jangwani. Uliona hilo?
Sawa, katoka kwenye academy kaja huku, wamebeti tena.
Katoka kwenye nini?
Nakwambia katoka huko kwenye academy kaja huku, wamebeti tena kama kule.
Kwa mambo ndo yale yale.
Unajua kocha, usichukue uzuri wa sura yake. Unaweza ukaiona sura yake nzuri kama Ravina Tandar ukamchukua, alafu unakuja kudhalilika. Kwa hiyo sisi tunawaangalia, lakini tunawaambia wamebeti tena.
Kwa hiyo hafiki Krismasi.
Wamebeti tena.
Hafiki Krismasi.
Yule tarehe 29 kutiki hajatiki, lakini huyu huku mwezi wa 12 Krismasi tutamwangalia, sidhani kwa sababu anakuja kwenye hatua ngumu ngumu.
Na umeombea dua kwa shirikisho, wewe umemwacha. Umeombea dua kwa shirikisho.
Si hatuombeanagi dua bwana. Wewe ukumbuki walivyokuwa wanatuambia sisi tunamfunga mtu, wanatuambia wana corona, alafu wao wanatolewa. Sisi tunamfunga mtu kwenye mashindano ya klabu bingwa tunafanya vizuri mpaka kuhakikisha tunabeba timu mbili. Wao walikuwa wanasema tunaowafunga wana corona. Wao wakiingia kwenye timu ndogo tu kama Vipers wanapigwa nje ndani wanaondoka. Kuna kipindi walikuwa wameingia wakasema watafia uwanjani ugenini, hapa walifungwa na Vipers nakumbuka. Baadaye ukawaona hata yule msemaji aliyokuwa wetu yule Kumbahenga akakaa kwenye benchi pale anasema hatuchezi, lakini wachezaji nendeni mkafe uwanjani.
Kwa Rivers United.
Tena sio kucha, ilikuwa Rivers. Akawaambia wachezaji twendeni mkafe uwanjani mpaka tushinde. Mwisho wa siku wapi wakaondolewa. Sisi tunawafunga kina Al Ahly, tunawafunga kina J Soula, wanatuambia wana corona. Wao Rivers corona alikuwa hana.
Ndio. Umeingia katika hatua makundi Simba, Pote kuna baadhi ya Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Esperance de Tunis. Katika hawa sasa unatamani kwanza yupi una hamu naye kukutana naye katika hatua inayofuata kwenye hatua
Sie kwanza kwenye hii kwanza tunakuaga machifu. Yani wakuu kwenye hayo mashindano. Sisi kwanza tunakuwa kwenye poti namba 2.
ndio.
Kwenye poti namba 2, kwa hiyo sisi tunakuwa nayo mkubwa mmoja, wengine tunakuwa wako chini yetu wote. Wote wako chini yetu, watoto wadogo. Na siku zote tunasemaga msungu msungile mdodo, mkulumiago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako mtapigana, mtagombana. Kwa hiyo kwenye kule chini kwenye watoto wala hatuambii kitu. Kwa hiyo kwenye mkubwa yoyote, kwa sababu sisi tumeongoza, tunaongoza kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Utashangaa hawa wakubwa unaowaona, alafu sisi tunakuja tunatoka kwenye grupu ile tunakuwa sisi ndio wa kwanza. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Simba, na hayo tumeyazoea. Turufu yetu sie kila siku hapa lazima uache pointi 9. Hiyo ndio turufu yetu inayotubeba. Kikapu chetu sisi hapa kwa Mkapa. Unaacha 9 hapa, alafu wewe kwako tutakufanya nini? Tutajua na huko huko. Kwa hiyo ile inatupa picha ya sisi kwenda kuwa watu wa kwanza kuongoza kundi, alafu wengine watafuata.
Nasikia anabaki anasajiliwa.
Anasajiliwa wapi?
Nitafute kesho.
KISUGU mfungua kodi. Chizi funga.
Kesho nitafute.
Amewaridhisha.
Kesho nitafute. Nilisema kuna timu inaingiza mashabiki bure ya kuingiza.
Waliingiza.
Yuko kiongozi alibaki siku 3 Malawi kuzungumza na Uchizi Vunga aje kwenye Dar es Salaam ngapi atakuja. Na ndio maana jana performance imeshuka. Mambo mengi mjini hapa.
Bana Kisugu, tumalize na hili. Musa Pinpin Camara ameendelea kuwa majeruhi, lakini mrithi wake kwa sasa hivi Yakubu Suleiman ameendelea kuondoka na clean sheet. Nafasi ya golikipa msimu huu utaamua kwenda na nani sasa? Maana ushindani unaonyeshwa na mrithi huyu Yakubu ni kama mnamsahau Kamara sasa hivi.
Jambo nani anacheza nani hachezi nafikiri bado inabaki kwa manager Pantev. Kila mmoja anajua Pimpin Kamara ana injury. Kikubwa wana Simba tunasimama kwenye dua na sala, tunamwombea aweze kupona ili kuona namna ambavyo anakuja kuipambania timu yake. Lakini Yakubu Suleiman ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye tunamwamini. Na leo ukimzungumzia Yakubu Suleiman unakwenda kumzungumzia Tanzania 1. Nafikiri kila mmoja anafanyaje? Anajua. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Ukija katika upande wa football, mchezaji ambaye namba 1 goalkeeping Yakubu Suleiman. Wale wanapokaa golini, mashabiki wa Simba wanakuwa hawana pressure. Wanajua ni mtu sahihi ambaye anafanyaje? Alokaa golini. Kwa hiyo tuendelea kumwombea Musa Pimpin Kamara aweze kurejea katika hali yake inshallah. Na imani muda si mrefu atarejea, atakuja kuungana na wenzake ili kuhakikisha anakuja kupambana na timu inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, ndugu zako wameshusha bonge la kocha kutoka Ureno.
Sina ndugu mimi aliotangaza kocha.
Sio ndugu zako hao.
Yes.
Young Africans.
Sema hivyo watani wangu wa jadi.
Wameshusha kocha baada ya kumwondosha kipenzi chako Ramon Folz.
Dar es Salaam Young Africans. Wameruka tope, wameruka maji, wamekanyaga tope.
Wameruka?
Maji wamekanyaga tope.
Kwa nini? Kwa nini?
Na ukimwona ndugu yako baada ya kutoka kwenye tope kuingia kwenye maji kujisafisha, ukimwona anatoka kwenye maji anaingia kwenye tope, huyo kafanyaje? Apotea. Mimi naamini kwamba Februari afiki.
Februari?
Afiki.
Kwa nini Kisugu? Umemfuatilia
Nimeangalia historia yake, nimeona kocha kawaida sana na vyeti vyake vya kawaida sana. Hata Edna Lema Mourinho amfikii. Mimi nafikiri kama angekuwa na maamuzi ya busara na hekima, angejipa muda kutafakari. Mimi nafikiri timu angemkabidhi Edina, angekuwa na uwezo mkubwa kuifundisha kuliko ni mwalimu aliyomleta. Februari afiki.
Edina bora kuliko kocha Mreno.
Yes. Mourinho anafundisha Yanga Princess, ana vyeti vikubwa na ana uwezo mkubwa. Wewe mbona umechukia? Asante sana waandishi.